Mnajua tukisema tu kweli, kando ya Nyashinski, Nyashinski unajua anakuanga amejificha, hamuonagi kila mahali. Ule msanii tunasema tu hapa Kenya pia anajuaga kuset ni Otile. Otile hujua kuset. Tukisema tu kweli, settings, Otile hupiga settings. Otile settings, look, fashion anakuanga ako sawa. Yani Otile yani settings, look, yani kuna tukitoa Nyashinski na ule msanii pia anakuanga amejirespect. Ah, hiyo ndarudia ni Otile. Mi naomba Otile tafuta tu team ya kiPDG. Because Otile kila mahali unakuanga sawa. Kama msanii kuvaa unakuanga sawa. Unajua? Kujiweka kama msanii, yani picha unapiga, yani unajua kuna ile Otile upost kidogo, lakini ukiangalia yani Otile umove, kuna ile ndo ile ngoma yake ya Bounce. The way you move like a star. Gani wana sijui anasema gani the bounce anasema the way you move. Kuna kwa hiyo ngoma yake kuna mali anasemanga sijui nini you move like a star. Otile settings inakuanga poa. Kitu tu inakuanga imekosea Otile tu saa hii ni team. Which hata kama aliachana na Noriega ni poa, Otile angefaa tu atafute team moja tu fresh ile itambrand vi different. Otile atafute songwriter, producer mwingine fresh, Otile atapiga. Because mi husema kitu moja, fashion inasaidia sana kwa mziki. Nione kitu Otile anakuanga nayo, mkiangalia pali Burna Boy alitoka Kenya akaenda kuperform wapi? Akaenda kuperform alikuanga France na Asake, wako kwa hizo vitu za fashion, wana model ya sijui akina Gucci ama nani, yani fashion inachangianga sana. Na mkiangalia hata zile Otile zile maflare zile malongi over, like sijaiona picha mimi Otile amevaa kishebedu. Yaani nikisema tu kweli, sijaiona picha yoyote Otile amevaa kishebedu. Najua, but Otile fashion lazima ipelekane na mziki. We ni mtu uko na talent, unajua kuandika. What you need is a songwriter na producer atakupatia kitu fresh. Hizo tu vitu kidogo ndo naambianga Otile afanye, yaani vitu kidogo sana zile zinarudisha mziki ya Otile hapo, because bado ako na hiyo fashion. Mi nawaambia hata sahii ukienda kwa IG ya Otile utaangalia ujue huu ni msanii, huu ni mtu. Hata kama kama wewe si mtu unajua mambo ya usanii, utajua tu ni mtu anajua kitu anafanya. Mtu hata anaweza fikiri huu ni model, huyu ana model yanga Dolce and Gabbana, because Otile alikuja tu akakuwa mtu kama model, picha ndo kali, anajua kuset, lakini mziki iko chini. Na mi hata sijui kwa nini Otile aliwork na Jovial, because Jovial ni mtu alikuwa shachoma brand yake. Unajua Jovial alichoma brand yake kitambo. Jovial alichoma brand yake kitambo, anazunguka tu kwa hizi ma studio akikula majaba na ngoma zake haziendi. I think Otile vile walikosana na Jovial, Otile angefaa tu let go Jovial, amwache tu, yani Jovial afanye vitu zake, Otile afanye vitu zake. Otile alishapatia Jovial platform, so ni Jovial angefaa kujua vile ata utilize hiyo platform. Otile aliweka Jovial mahali juu na Jeraha, ngoma kali kali zile wamefanya na Jovial. So working with Jovial again, I think ilikuwa mistake, but mnaweza ona Otile settings. Yeah. Alafu unajua kuna ule mtu kuna msanii anaweza jaribu kuset na haingiani. Unajua kuna msanii mwingine tu hata akichukua hizo machopa, yani anajaribu everything, anakaa tu msanii wa kifedule. Unaona hata baa afanye nini, anakaanga tu clout chaser. Yaani sijaiona Baa kama mtu serious. Baa uka tu clout chaser 24 hours 365 anakaanga tu mtu platform. Unajua kuna mtu anaweza jaribu hata kuchukua hizi machopa aset afanye nini, yani kuna mtu anaweza try. Kuna mtu anaweza try, yani anajaribu hizi vitu, anajaribu lakini inakataa. Yani hizi vitu pia zinatakanga ziingiane, yani wewe swag yako, alafu unajua Otile ni Mjaluo. Which niliambia Otile, usiponisikia utarudi Kisumu kukuwa fisherman ama uende ukuwe tu model. Unaweza pata model ufanye mazoezi ya tumbo because vocals zako zimeenda chini, una need vocal training. Ama ule msanii atakuandikia ngoma, mtu songwriter atakuonesha vocals pia, hapa imba hivi, producer ule utafanya naye sound fresh, because hivi hivyo Otile haitaweza na itakuwa sad. Mnajua ni sad Msanii kama Otile na hiyo platform yote umekuwa nayo. Mi by the way sijui kwa nini watu mnanibebanga hivyo, because mimi siwezi penda msanii yoyote aishe, because mnajua hii kitu tuko na competition na watu wengi sana, na mziki ni competition. Ndio maana mkiangalia mali kama majuu ameendelea, wanaangalia huyu amefanya nini, huyu anafanya hii, huyu anataka kufanya kitu better kushinda hii, waitwe hizo ma perform kwa Super Bowl, aitwe Grammy. Unajua ni competition. Unajua hiyo ndo mziki, ni competition. Unajua, so mimi siwezi furahi ati wasanii wetu waishe, na hiyo ndo kitu mu sema, wasanii wetu wanafaa kutia bidii, tunyoroshe ama hao watu wengine wakishebedu. Wasanii wetu wafanye vitu zinafaa kufanywa. Unajua vitu zinafaa kufanywa ndio tufike mahali kimziki yetu iendelee, igrow. Unajua ile dream Mungu alinipatia kushinda Grammy, wasanii wetu washinde. Sasa ukiangalia mtu kama Otile ako na everything. Otile ni si mtu unaweza sema hana do ya kulipa producer. Otile si mtu tunaweza sema hana do ya kulipa nani? Ya kulipa songwriter, ya kulipa video. Ako na kila kitu, nguo ako nazo. Yaani amepiga kila kitu. Pali anaanguka ni kwa mziki. Hapo kwa fashion amepiga. Look vile anajibeba kama star. Unajua pia star unafaa kujua tu pia vile kupiga picha. Star unafaa kujua unafaa kupiga picha aje. Si kama Mejja. Mejja anaambiwanga pose, amesimama tu hapo na kitumbo kubwa na tumbler. Unajua star pia kuna venye unafaa, yani mapose zako ni mapose. Otile anakuanga na hizo. Kuna watu star wengine unawapiga picha unashanga, bro, kwani wewe ni mtu wa jua kali? Angalieni tu picha zote zile Mejja amepoza. Akanga ametoa kimapua na hizi meno. Akona konga tu na pose moja na tumbler. Yaani unajua akaagi kama star. Anakaanga kama mtu mwingine tu wa mkoko, mtu fala. Otile angalieni picha zake zote ziko na attitude. Ziko na attitude ya kistar. Otile wewe ni mtu dam nani Asake na Burna Boy wakienda uzo manini kumodeli akina dolls sijui nini. Wewe ni mtu unafaa kuwa huko Otile. Otile wewe ni mtu akina Asake wameenda huko, wewe unafaa kuwa huko. Hiyo ni point. Otile unafaa kuwa huko. Unajua because fashion uko nayo, wewe ni fashionista. Fashion uko nayo, kimziki ndo unaanguka. But it's all because ya kiburi. Hutaki kusikia kitu nakwambia. Tafuta team, tafuta producer fresh, tafuta songwriter, anza piga tizi. Unajua kuna kitu senye nasemanga umia for 1 year. Sawa, ndo celebrate for 10 years. Otile yani amua, ingia sasa, jifungie, fanya vitu right. In future itasaidia tu mziki yako, which mi hautanilipa kitu. Otile ukihit saa hii ati Otile ameshinda Grammy, mi najua hautanipatia kitu na mi sitaki kitu. Mi nataka tu, unajua point yangu ya kusukuma wasanii wetu ndio mziki yetu in general iende mbele. Otile ni mtu sasa akienda hata lipo show 500 million juu amefanya vitu zile namwambia, juu mi najua niko right. Otile hata nipatia hata bob. Najua hata nipatia, hakuna msanii unipatia hata bob na mi sitaki. Yaani ndo muone hii kitu ni wewe ndo inakufaidisha. Wewe ndo inakufaidisha. Otile unafaa kuwa kwa hizo runway. Asake anapita hapo, Burna Boy anapita, Otile anapita. Because tuange ukweli, angalieni zile nguo Otile huvaa. Otile anajua fashion. Otile anajua fashion, tusidanganyane. This guy knows. Otile knows fashion. He knows how to dress like a superstar. Unajua? He knows. Lakini kitu inamwangusha ni mziki. Mimi nakwambia Otile, ukisikia ogopa Viki kama unasikia ni unaona vile watu wengine wanaogopa AIDS, ogopa Viki kama HIV. Hivyo ndo unafaa kuogopa Viki Otile. Usipoogopa Viki kama HIV, wewe ndo utalia kwa choo. Because this guy anaharibu tu mziki yako. Otile, Viki anaharibu mziki yako. You need a producer ule hata kubembeleza kwambia hapo umeimba vibaya, tengeneza track hivi, hapo umefanya vibaya hivi, tengeneza hivi, fanya hivi, fanya hivi. You need someone like that. Because you move like a star. Hey, the way you move like a star. Kale wanene. Kwa hiyo bounce. Anaongeanga hivyo, unaimbianga mdem vile ana move like a star, but you yourself you have to move like a star. Jiulizeni ni nini inafanya Otile yuko kwa hizo fashion? Yet anapiga look hizo France, mbona Otile hakuagi huko? Yet ako capable, ako na everything ya kukua huko na kina Burna Boy.
Juu sawa tukisema kando ya Sauti Sol, hata tuwezi sema, unajua hata kwa ile look Otile upiga, hatuwezi pimanisha na Nyash. Nyash huva tu kawaida, ni vile yeye pia anajuanga kumove, lakini kwa look Otile anakuanga amenyorosha. Amenyorosha hadi Nyash kama ni kuvaa kama star. Unajua hizo manguo uvaa maflea makoti sijui zinakaaje, kama ni kupiga look ya kipedeje ya saa ingine kistar, Otile hatagi. Hapo hatuwezi eka hata Nyash. Kama ni kuvaa kama star, kuvaa kifashion, Otile anakuanga fashionista. Hata vile muziki yake iliisha, kitu ile Otile tulikuwa tunaona anatamba tamba nao ni fashion. Anajua ako na attitude, anajua. Nenda uangalie picha nani amepiga. Otile amepiga tu moja safi, alafu niwapatie msanii kama nani. Hamwezi pimanisha Otile na wasanii wengi sana hapa Kenya kwa kuvaa na attitude ya kumove kama star. Ni wasanii kidogo sana mtapimanisha na Otile na tutasema Sauti Sol. You get? Ni point na ni ukweli, si ati ni uongo, ni point na ni ukweli. Unajua si ati tunadanganyana. Mkienda kwa page ya Otile mtaona ni kitu ya ukweli, si ati inachocha ama nini, kitu ya ukweli. This guy moves and dresses like a star. Anafaa kuwa huko France. Asake anatembea hapo, Otile anatembea hapo. But unaona the only way Otile atakuwa huko France na hizo mainchi ni if Otile ata hire team itamsaidia kimziki, kiproduction, songwriting. That's the only way Otile atakuwa huko. There's no other way. Hiyo nawaambia for a fact. There's no other way Otile utafika huko bila team, bila watu sasa hawakubembelezi. Na ndo nimekuambia vuta huyo mwanamke. Hiyo mambo ya huyo msichana kuwa manager sitaki. Hiyo nimekataa. Mambo huyo dem kuwa manager. Mambo huyo dem ati anatembea na wewe hapa na hapa, hiyo mimi sitaki. Hiyo dem anaharibu career yako because tuangalieni tu project zote zile Otile ametoa last year na this year zote zimegonga nje. Album ya Otile iligonga nje. Mambo gani? It's only a fool who continues doing the same thing over and over again na ana expect different results. Only a fool. Wacheni tu tuseme ukweli, it's only a fool. Na Otile umekuwa ukifanya the same thing. Nikakwambia mara ya kwanza juu ya Viki. Sijui Otile we ni pumba. We ni pumba Otile. We ni pumba because hebu tuangalie the bigger picture. Otile anafaa kuwa wapi? Wasanii wa Nigeria wametushinda, ni nini wako nayo ile sisi hatuna? Tukweni tu realistic. Hakuna kitu Burna Boy ako nayo ile Otile hana. Kitu ako nayo ni team. Ile namwambia Burna Boy anawaka na maproducer wangapi? Hawakingi na producer mmoja. Hiyo ni kitu Otile unafaa kujua. Tuangalieni, unajua the only way unaweza piga enemy wako ni ustudy enemy wako. Na mimi nasema sisi wasanii wote wa Kenya tunajipenda, sisi ni sisi. Hao watu wote wengine ni enemies wetu. So the only way unaweza piga enemy wako ni study enemy wako. Study Otile, angalia difference yako na Burna Boy hakuna. Hakuna difference yako na Burna Boy. Hakuna difference yako na Davido na Asake. Ni team na kujipanga. Hakuna Otile we ni mnoma. Ni ujue what to do. Doing the right thing at the right time. Sasa ile unafaa kwenda studio unapiga piga round huku ukipiga picha na mapombe. Hapana, ukuwa studio, fanya tizi. Hao watu wanafanyanga tizi. Na kama umeshindwa kufanya tizi, work na maproducer different wala watakuguide. Unajua maproducer wanajua mziki. Maproducer wanajua mziki. Watasema hapa hapana, hapa fanya hivi. Hapa fanya hivi, hapa imba hivi. Wanakusaidia, mna work together, mziki inakuwa ya kipedeje. Lakini sasa wewe unataka tu kufanya vitu kifedule fedule. Utashinda hapa. Kenya hakuna hizo mambo za fashion kubwa kubwa. Na mnajua Burna Boy na Asake ni watu wakienda watembee kwa hizo fashion za huko. Wanalipwa madoo zingine mingi na inakuongezea uzito kwa brand yako kama star. Si hizo vitu wanafanya zinawaongezea uzito. Mnaona hizo fashion Burna Boy Asake ameenda ni pali hata mnaonaga Kendrick Lamar kwa video zingine amekaa hivi anaimba ana perform bana. Si vitu za kifedule fedule hivi mnafikiria ni vitu bigi. Na hizo ndo vitu Otile, change tu music yako because already uko na jina. Otile alikuwa ameanza direction nyingine poa. Anaenda ile because mkiangalia ile ngoma amefanya na Reekado Banks kali. Otile sijui ni nini alikuwa, sijui ni pepo gani alikutana nayo ya kiburi. Pepo gani Otile alikutana nayo ya kifedule ikarudisha Otile tu chini pa kishebedeng kishebedwang.
Otile alikutana tu na pepo, hauwezi explain ni pepo gani, ni pepo tu, you can't explain, ni pepo mbaya. Pepo mbaya, pepo ingine Otile alikutana nao ni mbaya. Pepo ingine mbaya, najua. So Otile, vuta huu manager, tafuta timu ya Kipedije, tunataka kukuona France. Hiyo ndo kitu mimi nasema, tunataka kukuona France.